Macho, tafakari, tafakari kila ambacho Roho wa Mungu amekifafanusha, amekidigest, amekifungua, amekifungua zaidi. Kilikuwa kama kimefungwa, lakini leo kimefunguliwa. Akasema akaifungua mihuri, akaifungua mihuri, akaifungua mihuri. Oh, yule mwana kondoo. Oh, Yohana alikuwa analia, anaona ya kwamba kiko kitabu kimefungwa, hakuna awezaye kukifungua, hata malaika hakuna awezaye kukifungua. Lakini katikati ya machozi ya Yohana, katikati ya machozi ya Yohana akatokea mwanakondoo wa Mungu, akatokea mwanakondoo, ndipo akasema usilie e Yohana. Na wewe nakwambia jioni ya leo, usilie katika yale ambayo yalikuwa yamefungwa. Oh, yalikuwa yamefunga. Tafakari, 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 tafakari yale yaliyokuwa yamefungwa. Yuko mwana kondoo wa Mungu ambaye alifunuliwa ili aweze kuzivunja ile mihuri, aivunje ile mihuri, avunje kile kiambaza kilichokuwa kikikuzuia usiende mbele sana kwa Mungu, ili usipress more to God, ili usipress more to God. Kile kiambaza kinaweza kikaondolewa ikiwa ni shauku ya kutaka kukua kwa Bwana, ikiwa ni shauku ya kutaka kuwa na roho ya wanafunzi zaidi katika neno la Mungu, ikiwa kuna jambo lingine ambalo unaweza kuwa umemlilia Bwana, oh, yuko mwana-kondoo wa Mungu, yuko mwana-kondoo wa Mungu. Tunamsoma katika kitabu cha Ufunuo, alijitokeza mwanaume Yesu kwa sura ya mwana-kondoo akasema, usilie. Na wewe ninakwambia jioni ya leo, usilie mtoto wa Mungu, usilie mtoto wa Mungu, usilie mtoto wa Mungu. Mungu anautafuta moyo, Mungu anatafuta moyo. Tengeneza moyo, weka frequency zako vizuri za moyo wako, weka frequency zako za moyo wako, ili Bwana aweze kuachilia lile lililo hitaji lako. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, anza kuomba, anza kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, tazama mioyo yetu. E Bwana, tunaelewa namna ambavyo Yesu Kristo ulijifunua kwa Yohana. Yohana alikuwa na machozi mengi kama ambavyo wana wa Sayuni wako walio na machozi mengi. Oh, wanalia, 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 wanalia. Jitokeze kama mwana-kondoo, jitokeze kama mwana-kondoo, jitokeze kama Elishadai, jitokeze kama Jehova Shalome, jitokeze kama Ebeneza, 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 jitokeze Bwana, ulilie Bwana ajitokeze katika yale maeneo ambayo unatamani ajitokeze kwako. Oh, tunaona Yohana alilia, alilia, alilia sana, akalia sana, machozi na machozi, machozi na machozi, machozi na machozi, lakini katikati ya kundi ya machozi mengi, katikati ya mawimbi ya machozi mengi, katikati ya machozi mengi, oh, akaona sura ya mwana-kondoo inatokeza kwa upole, kwa upole, ikamwambia Yohana usilie, Yohana usilie, Yohana usilie, mtoto wa Sayuni usilie, yuko Mungu anayesema yuko pamoja nasi na ameiachilia damu yake kwetu, ameikuza damu yake. Waweza tumia damu yake, waweza tumia damu yake, waweza tumia damu yake. Ameikuza rapakaya yekepataya na manama yepandere boshataka karabarabarada yetokabradia na masa yatakandaramanda yekeseke pataina itopakarietemo shantara yenama ya karaba. Baba sikia, kama vile Yohana alivyokuwa akilia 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 akilia, ndivyo ambavyo tunalia. Bartimayo akalia na kulia, akapaza sauti, ndivyo ambavyo e Bwana, tazama lile ambalo lililohitaji la mtoto wako huyo, katika jina la Yesu, gusa maisha yake, jifunue. Tumeona majina yako namna ambavyo ulijifunua, na tumeona hayo yote yamebebwa ndani ya jina Jina, ndani ya jina la Yesu, ndani ya jina la Yesu, la Yesu, la Yesu, la Yesu Kristo, la Yesu Kristo, yamebebwa ndani ya jina la Yesu. Oh, mashakatayama remenebosa prakataya rebrahina sayakata karamanamayataka. Kama unaweza kunena kwa lugha, iachilie lugha. Ni roho yako inapita, ni roho yako inaenda mbele za Bwana. You pour your spirit before the Lord. Unaiachilia roho yako, yani unaibwaga roho yako kwa Mungu, kama ambavyo ilizaliwa Bagamoyo, ya kwamba kubwaga moyo, ndivyo ambavyo hata na wewe katika maombi haya unaweza ukaibwaga roho yako kwa Mungu, ukaibwaga roho yako kwa Mungu. Oh, pour your spirit before the Lord. Rema shanda ya malekoba shaprakatebelemenahadia ratatataramania yepokobragadabada katika damu ya Yesu. Baba Mungu, tunalia, tunaomba msaada. Wewe uliye msaada wetu, ya kwamba hata sasa Bwana anatusaidia, anatusaidia. Uliye msaada wa karibu, uwe msaada wa karibu, uwe msaada wa karibu juu ya mtu huyo, juu ya mtu huyo, juu ya mtu huyo anayekulilia. Uwe msaada wa karibu, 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 uwe msaada wa karibu katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikia maombi yetu e Bwana, tunayokuomba jioni ya leo. Tunakutamani wewe, tunakutamani wewe, ninakutamani wewe, madhabahu inakutamani wewe, tunatamani nguvu zako kama madhabahu. Shauku yetu ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ujifunue Bwana katikati ya machozi tulionao kama madhabahu, ukajitokeze kama mwana kondoo uliyechukua dhambi ya ulimwengu, uwezaye kufungua mihuri. Yale mambo ambayo Bwana yamefungwa kwetu, yamekuwa kama siri, mafumbo yote yafungue mafumbo, yafungue mafumbo, yafungue mafumbo, yakafunuliwe kwetu kwa madhabahu, kwa Baba yetu, kwa Baba yetu, kwa Baba yetu. Funua yale yaliyofichika machoni pake, ili apate kuyajua yanayokusudia, yatupasayo watoto, yatupasayo watoto. Rapakayabara rapakayanana rende makayaraba, yale ambayo Bwana yaliyo mapenzi yako, yaliyo mapenzi yako, nuru ya Mungu, nuru ya Mungu ndani ya Baba yetu, ndani ya madhabahu hii, yaliyofungamanishwa naye na madhabahu hii yakafunuliwe, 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 yekapataya yekapatema randa masapate kalande bokota badia shatataraba yekabadaba. Unaweza kama umekosa ombe, mwombee baba yako, mwombee baba yako. Kama umekosa cha kuomba, ni ungana nami tunapomwombea baba yetu. Ria mama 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 taka shata kataraba, katika damu ya Yesu mulinde Bwana, mfunulie zaidi yale yaliyo siri zako, iliyo siri yako, iliyo siri yako, iliyo siri yako, yafunue kwake, yafunue kwake, yafunue kwake, yafunue kwake, yafunue kwake. Mwombee mchungaji wako katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Rakabadaba yakatanana yeposende bradani yananta yapateko brakababambo prata sinde bahina ya masapata. Damu ya Yesu Kristo tunamzingira kwa damu yako, tunamzingira kwa damu yako iliyopata ushindi pale Goligota, pale Goligota, pale Goligota, pale Goligota, pale Goligota, pale Goligota, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Tunakutukuza wewe peke yako. Tunakutukuza, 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 tunakutukuza juu ya baba yetu. Tunamwombea huko aliko, e Bwana, wema wako na nguvu zako na ulinzi wako ukamzingire.
Nguvu yako ya damu ya Yesu uliyoinua kwenye madhabahu hii ikapite kila kona kota anakopita. Wewe ambaye Bwana umeitukuza damu yako ya thamani pale msalabani na umeitukuza katika madhabahu hii, Baba Mungu ikapate kumlinda, ikamlinda aingiapo, ikamlinde atokapo, ukamlinde katika vyombo vyote anavyopita, anapolala na kunywa na kula, vyote ukalinde. Ile mitego ya mwindaji, ile mitego ya mwindaji tunapangua, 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 tunapangua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunambariki e Bwana vile anavyotubariki, vile anavyotuchunga kwa upendo. Oh, lile pendo lake hata la kawaida la kibinadamu tunaliona licha ya ile ya pendo lako Mungu ulilomimina ndani yake, lipo hata la kibinadamu tunaliona kabisa. We appreciate from our Father, we appreciate for our Father. Mtukuze, mpigie Yesu makofi, mtukuze kwa ajili ya baba yako karatabayakatabanama etupaniakaskatayama kwa ajili ya pendo lake alilonalo kwa kanisa, ule moyo wa upendo alionao, ule moyo alionao wa kutaka mtoto mmoja akuwe. Oh, hayuko na ubinafsi ndani. Mtukuze Bwana, mshukuru Mungu. Ikiwa yako mambo yanaonekana, unaweza ukamtukuza, unamtukuza kabisa Mungu ya kwamba ni kweli yapo haya. Tunamtukuza, tunamtukuza Baba yetu wa mbinguni, tunamtukuza Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya baba yetu, kwa ajili ya kuhani wa madhabahu, kwa malaika wa kanisa hili, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu.